Kuna vitu viwili tu ambavyo Mungu alitaka mwanadamu avitafute, alafu vingine vinakuja. Cha kwanza ni kumtafuta Mungu, kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 13. Namba mbili ni kutafuta ufalme wa Mungu, kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Manake kitendo cha kutafuta ufalme wa Mungu na kumtafuta Mungu, ile ndo tunaita kutembea kwenye divine ways. Manake ukidepart ukatoka kwenye ile njia ya kumtafuta yeye, kinachotokea ni kwamba unatoka kwenye njia ya Mungu, unajikuta unaanza kusweat. Sasa ndo anasema iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Manake huko mbele zinakuwa njia nyingi za mauti ambazo mwisho wake zina michoro ya mitego. Ndo unakuja kuelewa kwa nini Daudi katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 6 anasema wema nazo fadhili zanifuata, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Manake kama unataka kuwa money magnet, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Bwana. Fedha na dhahabu zitakufata. Shida ni kwamba tumeacha kuvitafuta tunavyotakiwa kuvitafuta, alafu tumetafuta ambavyo tuliambiwa vitazidishwa, tukivitafuta tunavyopaswa kutafuta. Kuna mtu amenielewa?